Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini hata hivyo bado kuna changamoto mbili tatu. Kwa mfano, madaktari wote wanaojitambulisha kama madaktari wa timu wanapokwenda na timu uwanjani, wengi si madaktari, ni washabiki tu ambao wanabeba hiyo mikoba ya First Aid, na hii ni hatari kwamba inapotokea matatizo wanakuwa hawana utaalamu wa kutoa huduma ya kwanza viwanjani. Je, serikali itakuwa tayari kuwashauri sasa TFF na bodi ya ligi kuwatambua madaktari wenye sifa ndio wapewe hiyo nafasi ya udaktari wa kuingia na timu viwanjani? Moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wachezaji wengi hawana bima za afya, jambo ambalo linapelekea wanashindwa kujituma mazoezini na viwanjani kwa kuhofia kuumia. Sasa serikali itakuwa tayari kuwashauri pia TFF badala ya kupoteza muda mwingi kuchunguza makocha wamevaa nini, sasa wakaongee na mashirika ya bima za afya ili waweze kuwapa bima za afya wachezaji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo, na hivi majuzi tumeshuhudia kwamba timu yake ya Umoja wa Vijana wa Temeke ikishinda kwenye mashindano ya Ndondo Cup kwa msimu wa mwaka 2019. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kija kwenye maswali yake mawili ya msingi, amezungumzia swala zima la madaktari wa timu kwamba wengi ambao wanakuwa ni madaktari wa timu wanakuwa hawana vigezo au sifa za kuwa madaktari. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba sisi kama wizara, lakini vile vile swala za timu zote kuwa na madaktari ni takwa la kikanuni. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwanza kuwataka wasimamizi wote wa vilabu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanatumia madaktari ambao wana sifa za kuwa madaktari, kwa sababu tunajua kwamba yako matatizo mbalimbali ambayo huwa yanawapata wachezaji pindi wanapokuwa kwenye mazoezi, lakini vile vile pindi wanapokuwa kwenye michezo. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka pia tuwashauri TFF kuhakikisha kwamba wanatambua na kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wana sifa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuweza kuwataka TFF kuhakikisha kwamba swala hili, kwa sababu ni takwa la kikanuni na kikatiba, ni vema wakasimamia kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wenye sifa. Lakini kwenye swali lake la pili pia ametaka kujua kwamba kuhusiana na bima za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la afya za wachezaji ni swala ambalo sisi kama wizara tunalisimamia, na ndio maana kwenye mashindano yote tunahakikisha kwamba kabla wachezaji hawajaenda kwenye mashindano wanapima afya zao. Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka kujua kwamba kwa nini sisi kama serikali tusiwashauri TFF wahakikishe kwamba wanaongea na mashirika ya bima za afya ili wachezaji waweze kuweza kupatiwa bima za afya. Ushauri ambao Mheshimiwa mbunge ameutoa ni mzuri na sisi kama wizara tumepokea, lakini vile vile ninaamini kwamba TFF wameuchukua na wataufanyia kazi, kwa sababu vile vile ni takwa la kikanuni na kikatiba kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa na bima za afya, lakini vile vile si tu wachezaji peke yake, Watanzania nzima kwa ujumla, na tumeona namna gani ambavyo Wizara ya Afya imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba bima za afya inakuwa ni jambo la msingi kwa Watanzania wote kwa ujumla. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.